Sawa, wewe unayetoa kwa sababu wewe si ndio unafanya biashara tena, ukija hapa maana wewe ujue Mheshimiwa DC, hapa mapato tunayoletewa ni kiini macho, sio chenyewe, na mnada unavyoendeshwa ni kienyeji, sio kimnada. Sasa Mheshimiwa OCD, tumeshamalizana na maaskari wako, tafuta maaskari wengine waje wakae hapa na wajue kazi wanayotakiwa kufanya. Kazi yao ni ndogo tu. Mfugaji au mfanyabiashara ameleta ng'ombe wake, wanataka kuingia hapa, anamuuliza jina lako wapi, jina lako nani? Mashimba Ndaki. Una ng'ombe wangapi? Na ng'ombe 7. Anaandika 7. Kibali kiko hiki hapa. Basi anamruhusu, anakutana na daktari. Daktari anamuuliza ehe, jina lako nani? Ng'ombe wangapi? Anaangalia kama wale ng'ombe hakuna shida yoyote. Wanakwenda kwa huyu bosi wao, ndio mwenye mnada. Huyu ndio anatakiwa na kumbukumbu zote, hana. Nitamwelekeza katibu mkuu wangu, huyu anasimama kazi, ataleta watu wachunguze, tuone ni kiasi gani tumeibiwa na huyu ndugu kwa sababu ya uzembe wake. Tampigia simu katibu mkuu atafute mtu amlete hapa, mtu mwingine huyu wamchunguze na waone kama kuna shida na yeye. Ndio maana nilisema TAKUKURU wawepo hapa ili tuone kama wewe umeibia serikali, itaenda kushughulika na vyombo vya sheria kule. Hatupendi kuonea mtu, lakini umefanya madudu. Hatuwezi kufanya kazi na watu wa namna hii, wazembe wazembe hivi. Tunaelewana? Kwa hiyo Mheshimiwa DC, huo ndio uamuzi wangu. Tenda waje hapa auze haraka. Sasa tukiweka mizani.
Mwananchi ulaumiwa, wanaokula ni watatu.
Pesa tunazolipia sisi hazifiki ofisini kule.
Mwananchi halaumiwi. Sawa.
Wenge Salumu ana ng'ombe 14. Yuya.
Mwanda yuya.
Mwanda Yuya ana ng'ombe 4.
Lete. Lete hiyo. Ng'ombe wangapi?
Wanne.
OCD. Ujambo OCD.